Kwa maeneo ya Thika katika kaunti ya Kiambu. Kwingineko ni kwamba waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amesema kuwa makala maalum ya shirika la utangazaji ya BBC Africa Eye kuhusu biashara ya ngono ya watoto katika eneo la Mai Mahiu katika kaunti ya Nakuru haikuwa ya kweli na kuwa ilikuwa ni makala potovu ambayo ni ya kupotosha. Akizungumza mbele ya bunge ya kitaifa, Murkomen amesema kuwa kufuatia uchunguzi wa wapelelezi wa idara ya DCI wameweza kubaini kuwa makala hayo hayakuwa ya kweli, kwani baadhi ya waliohojiwa katika makala hayo walihongwa na kuahidiwa malipo makubwa. Waziri huyo alisema kuwa wanawake wanne walifichua kuwa shirika la utangazaji la BBC liliwasiliana nao kwa madai ya kutafuta wasichana wadogo walio katika mazingira magumu kati ya umri wa miaka 17 hadi 21 kwa mpango wa uongo wa ufadhili wa kigeni.
Apprehend the.
We are confirming from this report that, Mr. Speaker, the entire report was fake because the people who were interviewed were not underage. And that's why, Mr. Speaker, I went the whole length to read their names, their pseudonyms, Mr. Speaker, and who they are, what they do, and why, what was the motivating factor when they were posing as children. Mr. Speaker, that is not, and this statement also is very clear. That is not to say there may be no cases of sexual exploitation of young people in the country. And Mr. Speaker, the security agencies, including the anti-trafficking unit, have done tremendous work since the days of Gilbert Deya, Mr. Speaker, among others, to make sure that these incidents are managed. But we still have cases of human trafficking, including those that come from neighboring countries passing through Kenya, or Mr. Speaker, young people that are being lured. They may be no underage, but being lured also for jobs abroad, and they suffer. And I answered questions in this chamber before relating especially young people from northern part of the country. So that is not to say we are not grappling with issues of human trafficking, but as far as the BBC documentary is concerned, it was a hoax. It was, Mr. Speaker, planned, executed in a manner to portray that there were underage girls that were going through sexual exploitation.